Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Valentine ni ya kwetu, ni ya watu wanaopendana, ni ya watu wote. Basi tupige makofi. Basi niwakaribisheni tena kwenye kituo hiki. Kwa majina yangu naitwa Eusebia Paul Masawe. Mimi ni mama mlezi katika kituo hiki. Kituo hiki kina watoto 29, kati yao watoto 17 ni watoto wa kike, watoto 13 ni watoto wa kiume. Umri wao wanaanza miaka 6 mpaka 15. Hivyo tuna watoto wanaoanza baby care class mpaka form 1. Kituo hiki ni kituo ambacho kinahudumiwa na jamii ya Kitanzania, kuzingatia eneo tunalokaa, tunapolala. Ni jamii ya Kitanzania ambayo imesimama kutusaidia na kuhakikisha hawa watoto wamekaa mahali ambapo ni pazuri, na kama nilivyoongea siku ya leo, mmeona mahali ambapo watoto wetu wanalala. Jamii pia ya Kitanzania imetusaidia kwa namna mbalimbali kama vile chakula na malazi na vitu vingine. Kwa hiyo tunaishukuru sana jamii ya Kitanzania. Mpaka sasa hivi hatuna pengine watu wanasema mzungu wenu anayewahudumia ni yupi? Sisi hatuna mzungu, lakini sisi nyie ndio wazungu wetu wa leo. Mungu awabariki sana. Basi ni watoto hawa pia wana changamoto za kwao mbili. Kwa hiyo tunaona kama ni miaka 8 au 9 imefika. Na tulianza tukiwa tunapangisha eneo la Moshono, lakini kama nilivyosema kwamba jamii ya Kitanzania iko karibu na sisi. Kuna familia ambayo ilinunua hili eneo likajenga na likakabidhi kwa kituo cha Huruma. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile familia, na tuko hapa mpaka siku ya leo kwa sababu ya kwao. Maana yake ungekuta labda pengine tunaendelea kuishi kule Moshono tukipangisha, lakini mipango, tunasema mipango ya mwanadamu ni tofauti na ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa siku ya leo. Mashule za serikali wachache, lakini za private ni watoto pia wengi. Kwa hiyo watoto hawa wana changamoto ya ada, uniform, madaftari, usafiri na vitu vingine. Pia changamoto pia walionayo ni pia watoto wana, mimi naamini afya na elimu vinaenda pamoja. Kwa hiyo watoto pia wana changamoto ya bima ya afya, kiasi kwamba wakipata ile watoto wanakuwa na afya njema, wanaenda shuleni na wanarudi wanasoma vizuri. Nashukuru pia kwa jamii ya Kitanzania, wa mtu mmoja mmoja, kama kundi, kama mlivyokuja kama leo hivi, wamekuwa kati yetu wakitusaidia na kuhakikisha hawa watoto wanaendelea na kukua katika makuzi ambayo jamii ya Kitanzania wanahitaji. Asanteni sana, karibuni.
Fanikiwa. Nimeongozana na wanafunzi wa chuo hicho wanaosoma certificate na diploma. Pia tuna serikali ya wanafunzi. Kwa pamoja tumeona tutembelee kituo hiki. Tumekuwa tukisikia muda mrefu, tukatamani kuja kuwaona watoto, lakini pia na kujifunza mnavyoishi na mnavyokabiliana na changamoto mbalimbali za hapa nchini. Sasa lengo letu kama siku leo ni siku ya Valentine, tukasema ni siku nzuri pia ikae kwenye kumbukumbu yetu sisi kama wanadamu na wanahabari, ili tujue changamoto mnazokutana nazo, lakini tuweze kuzitambulisha kwa jamii vizuri zaidi, kwa sababu bila kutembelea na kuona huwezi kuwa na kitu cha kusema. Kwa tumefurahi, tumekuta watoto wazuri, wamechangamka, wana ndoto kubwa, na tunaamini kwa mapenzi ya Mungu watazitimiza. Na sisi tunawaombea sana waweze kuzitimiza ili waweze kuwa vizuri. Sasa mimi niishie hapo kwa sasa, niwape nafasi wajitambulishe timu nzima niliyokuja nayo, alafu baadaye tutamalizia kwa kuongea. Tutawapa nafasi wachache waweze kusema kwa niaba ya wanafunzi wengine ambao tunawakilisha wenzetu tuliowacha huko chuoni. Kwa nashukuru sana kwa kutu, lakini tunatakia kila laheri. Niwatakie tu happy Valentine. Muwe na maisha mazuri.
Naitwa Juliana Sanga, ni katibu wa uhamasishaji wa shughuli hii nzima ambayo imetuleta leo katika kituo cha Huruma Kuwatembelea wadogo zetu, lakini pia wapendwa wetu na kuja kuonyesha upendo. Sisi kama chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Fanikiwa tulijitoa kwa kile ambacho tunacho. Tumeweza kupata unga kwa ajili ya wadogo zetu, lakini pia tumeweza kupata mchele, mafuta ya kupikia, sabuni za kufulia, lakini pia hata sabuni za kuogea. Lakini pia sio hivyo tu, tunayo mafuta ya kupaka kwa ajili pia ya wadogo zetu. Tumeona kwamba wanahitaji kwa sababu wanatakiwa kwenda shule, wakishafua nguo zao, wakishaoga, wanatakiwa wapake mafuta waende shule. Na tulifanya hivi kwa sababu bado hatukujua vitu gani wanavihitaji. Lakini leo hii tumefika, tumesikia changamoto zao. Nafikiri wakati mwingine tutakapokuja, tutakuja kwa ajili ya kutatua zile changamoto ambazo wao wanazo.
Unaweza kuzungumzia kwamba ni kilo ngapi za sukari, kilo ngapi za mchele kwa haraka?
Tuna kilo 3 za sukari, lakini pia tuna kilo 25 za mchele. Unga pia tunao kilo 25. Lakini tuna mafuta ya lita 10, sabuni tunayo visado viwili, ndoo mbili, na mafuta ya kupaka tunayo katoni moja.
Mimi naitwa Alhaji Zubeir Rajab, ni rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Fanikiwa. Leo siku ya Valentine tumeungana pamoja na watoto hawa ambao tumekuja kwa ajili ya kuwatembelea, kuwaona na kuwasaidia kile ambacho tunacho. Sisi kama waandishi wa habari wajao ni kioo cha jamii, kama ambavyo inafahamika kwamba sisi ni daraja kati ya wenye nacho na wasio nacho, kwa maana ya wale wanaotoa sauti na wale ambao hawana sauti. Kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, tunaitumikia jamii. Tumeona katika kutengeneza yale mazingira ya kuishi na kuwatengenezea wanafunzi kama kioo cha jamii, tumeona leo tujumuike na jamii ambao ni watoto hawa kutoka kituo hiki cha Huruma, na tumeungana nao, tumewaletea baadhi ya vitu kadhaa ambavyo tumejaliwa kwa uwezo wetu na tuliamua kuratibu kwa ajili ya kutoa upendo huu kwa siku hii husika. Kwa hiyo tumeamua kuonyesha huu upendo kwa ajili ya kuendelea kuwa kama kioo cha jamii, kuendelea kuitumikia jamii. Watoto hawa tunashukuru, inawezekana hatujabeba kitu kikubwa, lakini angalau ule ujio wetu tunaonyesha upendo kwa kujumuika nao katika shughuli mbalimbali. Basi ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunaitumikia jamii na kuungana na watu kama hawa ambao pengine wana mahitaji ambao wanahitaji, lakini bado hawajapata nafasi ni namna gani ambavyo wanaweza kupata watu ambao wakawasaidia kwa ujumla wao. Kwa hiyo sisi tumejitolea pale ambapo tunaweza, na kadri siku zinavyozidi kwenda, na ndio maana tumeamua kuungana katika mazingira kama haya, tutoe kile ambacho tunajaliwa.
Fahamu Valentine ni siku nzuri ambayo inaonyesha upendo na kukumbuka upendo. Yaani kila mmoja anahitaji kupendwa na kila mmoja anahitaji kuonyesha mapenzi kwa mtu yeyote yule. Sasa sisi kama chuo tumeona ni vema tuchague siku hii maalum. Ya kwanza ni siku ya imeangukia siku ya Jumapili ambapo kidogo nafasi inakuwa ni nzuri kutembelea, ambapo hata watoto tumewakuta wako hapa, hawako shuleni. Lakini pia ni siku ambayo itabakia kwenye kumbukumbu ya vizazi vingi vijavyo vya hawa watoto na hata kwetu sisi. Tumesikia changamoto zinazokabili watoto, lakini tukishazijua tunaweza kuzisaidia kwa nafasi yetu kuweza kuhabarisha umma, na mwisho wa siku msaada unaweza kaja wa kujitosheleza.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.